Hamjambo watoto wote? Hamjambo? Oh, natambua Joylin nini upo huko nanisikiliza. Mimi ni daktari wa Yesu, daktari wa Yesu, daktari wa Yesu. Mimi ni daktari wa Yesu, hufanya niwezavyo. Daktari anafanya kazi yake. Niko sawa? Joan Moshi, unaonaje? Niko sawa. Johnson, niko sawa. Johnson, niko sawa afya yangu. Ha! Mimi ni mwimbaji wa Yesu, mwimbaji wa Yesu, mwimbaji wa Yesu. Mimi ni mwimbaji wa Yesu, hufanya niwezavyo. Mwalimu je? Mimi ni mwalimu wa Yesu, mwalimu wa Yesu, mwalimu wa... Unafundisha? Mimi ni mwalimu wa Yesu, kufanya niwe. Mhubiri uko wapi? Mimi ni mhubiri wa Yesu, mhubiri wa Yesu, mhubiri wa Yesu.
Anasema njoo kwake upate kuokolewa.
Haleluya! Sisi wote hapa, kila mmoja, sogea hapa hivi wakuone vizuri. Kila mmoja hapa ni wa muhimu. Hebu fikiri kama huyu mchungaji asingehubiri ingelikuwaje? Omba kwa ajili ya kila mmoja aelewe.
Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, umetulinda toka masaa ya asubuhi hata masaa ya mchana tunapoenda kuanza kipindi cha kutulinda. Walinda mama hospitalini hata majumbani kwangu Baba, tunaomba hivi tukiamini utatenda kwa kupitia jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina. Ndio maana mhubiri yuko hapa, ndio maana mwalimu yupo kukufundisha kuondoa ujinga, ndio maana daktari yupo kukutibu upone. Kila mmoja ni wa muhimu. Hebu fikiri kama hawa wasingelikuwepo ingelikuwaje? Hata ninyi waimbaji wasipokuwepo watu wanaotaka kusikia neno la Mungu ingelikuwaje? Kila mmoja ni wa muhimu. Hakuna kula. Somo la leo linasema hakuna kula. Najua mnaanza kusikitika. Leo hakuna. Nakumbuka tukiwa wadogo, mdogo wangu kila siku alilalamika, kesi kila siku, mama mimi naumwa tumbo, naumwa tumbo mama. Analia. Mama anamwambia mwanangu kapumzike. Anaenda kupumzika, mama anapika chakula, anaweka mezani, tunaanza kula. Tukianza tu kula, mama, huo ni wali. Mama, huo ni wali. Namwambia wewe unaumwa, kaa huko huko. Leo hakuna kula. Wapo watoto wanalalamika kichwa, kichwa kinauma, ni kwa sababu tu wao ni wavivu. Hebu fikiri mkono huu ungeacha kufanya kazi kwa kupata uvivu, au mguu upate uvivu, ingelikuwaje? Bwana hapendi wavivu. Hebu unakumbuka kuna kisa ambacho kilikuwa kina watu watatu. Bwana alimkabidhi mtu mmoja talanta 5 na mwingine talanta 2 na mwingine mmoja, akamwambia nendeni mkazifanyie kazi. Yule wa kwanza akamletea Bwana talanta zile 5 na zingine 5, wa pili 2 na akaongeza na 2, amezifanyia kazi. Yule wa mwisho akasema, Bwana we waajabu sana, unanipa mimi talanta alafu unataka upate nyingine, yaani uvune tu. Haiwezekani, haiwezekani, unavuna bila kupanda. Mpumbavu wewe. Yule bwana akajibu, hufai hata kidogo, wewe ulifaa ukamatwe vizuri. Akasema kamata huyu mtu, tupa huko, kwa sababu hata akili ya kawaida si ungechukua moja ukapeleka mahali ikazalishwa. Fungu la 30 katika Mathayo 25 inasema, mtupeni huyo mtumishi asiyefaa nje kwenye giza, huko kutakuwa na kilio cha kusaga meno, maana huyo nilimpa kwa uvivu wake hakufanya lolote. Je, nyumbani kwenu wavivu wapo? Hapa wavivu wapo? Na hapo wapo? Nyumbani kwenu wapo?
Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 3 fungu la 10, watoto mnaweza kusoma na tusome kwa nguvu kabisa. Ikiwa mtu hataki kufanya, sija kusikia, narudia. Ikiwa mtu hataki kufanya basi asile chakula.
kazi,
Lakini fungu hili tuliweke vizuri tulivyozoea. Asiyefanya kazi na
asile.
Wewe mtoto mvivu, unataka kula mezani kwa baba yako, hufanyi kazi hata kidogo, hapo utakaa jangwani, leo hakuna kula. Ukiwa mkubwa, Mungu akujalie, soma. Ukiwa mkubwa utapata kazi, fanya kazi kwa bidii. Lakini kazi unajifunza kuanzia leo kwa kufanya kazi nyumbani. Kataa umaskini. Watu wengine wanalalamika kwetu ni maskini. Wewe ndiye unaweza kuuvunja mnyororo wa umaskini katika ukoo wenu. Yaani haiwezekani babu masikini, baba masikini, na wewe masikini, mwanao masikini na vitukuu. Wewe ndio utakayevunja cheni, mnyororo wa umasikini katika ukoo wenu. Kataa huu ugonjwa. Faida ya kufanya kazi ni nini watoto? Inaleta heshima. Huyu anafanya kazi benki, huyu anafanya kazi ya kuendesha gari, ni dereva, huyu ni mwalimu. Inaleta heshima, inaondoa umaskini, inakupatia mahitaji ya kila siku, unapata chakula. Sasa wale wanaokaa hapa wiki 3, 4, 5, 6, mwaka wafanyi kazi, hata hawezi kununua nguo. Acha tabia kukaa nyumbani kwa hasara hasara. Ondoa gundo la umaskini katika ukoo wenu. Fanya kazi, penda kufanya kazi, usichague kazi. Hata nyumbani fanya kazi yoyote ya bustani, fanya, usichague. Mimi sioshi vyombo, mvulana osha vyombo. Unajizoeza kufanya kazi. Jipe hamasa ya kazi. Narudia, usichague kazi, jipe hamasa ya kazi. Kupumzika bila kazi ni uvivu. Umekaa kwenye kochi, umeweka 4 au vyovyote vile, umekaa. Kupumzika bila kazi ni uvivu. Kuchoka wala hujafanya kazi, wakati wewe si mgonjwa wala sio mzee, wewe una mdudu anaitwa uvivu. Hakuna kula leo. Kazi sio laana watoto. Wapo wale wanaokwepa kutesa mwili. Sitaki kuumia, mimi kazi laini, nyepesi nyepesi, mimi sitaki kuumia. Akili na nguvu zao hawataki zipate shida kwa hofu ya kuchoka, kuumia, kuchakaa. Unaogopa kuchakaa kwa nini? Piga kazi mwanaume, kijana wa kike, piga kazi, acha starehe, acha kukaa tu nyumbani kivivuvivu, piga wajibu. Shamba lako leo ni kalamu. Ninyi wanafunzi ni kalamu. Ninyi mkikua utakuwa daktari au utakuwa mwimbaji, mhubiri. Wewe leo ni kalamu, fanya kwa bidii shuleni, nyumbani pale, unasaidia biashara za nyumbani, fanya kwa bidii. Omba Mungu akusaidie kuweka bidii katika kila kazi unayoifanya. Achana na huu ugonjwa. Una talanta gani mtoto? Upande mwingine, kila mmoja amejaliwa jambo kanisani, hawapo alipo, waweza kufanya kanisani, waweza kusaidia shuleni. Tumia, acha kusema mimi hapa kanisani, mimi siwezi hayo, au unatulia, unazika nguvu Mungu aliyokupatia. Tujenge mwili wa Kristo kwa pamoja kwa kufanya kazi. Nimesema kwa kufanya nini? Fanya kazi. Acha uvivu, shiriki kazi, fanya inayowezekana. Sikiliza, Mungu anatamani watoto wake wanaofanya kazi, wanaojizoeza kufanya kazi. Sikiliza, kwa kufanya hivyo tunatii aliposema siku sita fanya nini? Na hapo utapata sadaka, utamtolea Mungu, utapata zaka, utamtolea. Watoto wanaokuja kanisani bila sadaka na kumtolea, hao nao wana dalili mbaya. Kama ulifanya kazi ukapata, kwa nini usimtolee Mungu? Leo ninawakumbusha, hakuna kula nyumbani Kama hujaosha vyombo. Hakuna kula nyumbani kama hujadeki. Hakuna kula nyumbani kama hujatandika kitanda. Acha kinyama uzembe, acha uvivu, acha kulalamika, acha kuwa mlegevu. Na hapa nawaacha na mbaraka wa watoto hawa wazuri wa Nyahanga waliochagua kuwa wachapakazi milele, wafanye kazi. Hawa hawatakuwa kama wale waliotupwa, aliyetupwa katika giza nene. Hawa wamechagua kumfanyia Mungu kazi. Bwana wabariki.
Nitaitikia wito wako Bwana, popote utaponiita, iwe milimani na mabondeni, kote nitakwenda, kwani najua popote utakaponituma, mkono wako Bwana hautanipungukia. Niite, niite Bwana, niite, mimi niko tayari. Niite, niite Bwana, niite, mimi niko tayari. Nitamtafuta aliyepotea, nimweleze pendo la Yesu. Aliacha enzi yake mbinguni kuja duniani, kafa mtini mdhambi apate kuokoka. Nitatangaza pendo hili kwa wanadamu. Niite, niite, niite Bwana, niite, mimi niko tayari. Niite, niite Bwana, niite, mimi niko tayari.
Natoa wito kwa watoto kuanzia leo. Bwana wajalie muwe wafanya kazi bora, weka bidii, acha ulegevu, acha mikono tepetevu, fanya kazi. Bwana wabariki. Watoto walio tayari kuwa wachapakazi, nyosha mikono juu. Bwana, mikono ya watoto hawa na walioko vituoni ni wachapakazi. Wao wako tayari kufanya kazi siku zote, kulitegemeza kanisa, kutumia talanta zao, uvivu hakuna. Wabariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Mbarikiwe. Haya, bye.